Ama kweli ni siku kubwa leo, tumefanya mambo mengi, tunawaingiza wageni pasi na kujali muda na hata vyeo, manake ni swala kubwa tu ambalo tunataka tulijadili hii leo. Tumemkaribisha sasa katika studio zetu Mheshimiwa Mishi Mboko, ni mbunge wa Likoni, na vile vile Bwana Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika, shirika ambalo limekuwa likifanya utetezi tu wa haki za kibinadamu na kwa kikubwa tu ama sehemu kubwa pia kutetea haki za kimsingi za wanawake na kadhalika. Lakini utatueleza ikiwa unaunga mkono mswada huu au la. Hapa ndio unajitenga ama namna gani? Lakini pengine kwa Mheshimiwa Mishi Mboko, nafikiri tuanze na wewe, manake mswada huu nafikiri kwa mapana na marefu unajadili mwenendo wako ama safari yako ya kisiasa.
Naam. Naam, naam.
Kwa kuwa kwa mara ya kwanza ulikuwa mwakilishi mwanamke mjini Mombasa kwa mara ya kwanza uchaguzi wa mwaka 2013 mpaka 17.
Naam. Naam.
Kutoka hapo ukaazimia kuingia katika siasa, ukajitosa na ukang'ang'ana, ukamshinda mwanamume kigogo wa kisiasa katika eneo bunge la Likoni.
Naam.
Hivi sasa unawakilisha eneo bunge la Likoni.
Naam.
Kama sio nafasi hii kujitokeza katika katiba ya thuluthi mbili kuweza kutekelezwa, je, ungekuwa hapo ulipo? Je, ungekuwa nafasi ya kupigania kiti cha ubunge cha Likoni na uweze kushinda, kama sio nafasi ya kuweza kuwa mwakilishi mwanamke kupitia sehemu hii ya katiba?
Naam, asante sana. Kwanza mimi nataka nishukuru sana na nishukuru taifa letu la Kenya ya kwamba mpaka kufikia sasa tunaendelea kufanya marekebisho na kuweza kutaka kutekeleza katiba yetu. Na haswa tukiangalia katika kipengele kama kile kifungu nambari 27 katika Article 3, 27(3) ambayo inazungumzia kupata uwakilishi wa kina mama na kina baba, yani wapate nafasi za sawa katika mambo ya kisiasa, mambo ya kiuchumi na mambo ya kijamii. Na mimi ni mfano bora kabisa, kwa sababu tunajua katika historia yetu ile safari ambayo tumetoka sisi kama kina mama, kwa sababu unajua Afrika ama Kenya ni nchi ambayo haikupata civilization, tuseme tukiangalia kama nchi zingine za ulimwengu zilizobobea. Kuna wakati ambapo sisi kama Wakenya tulikuwa bado hatuko katika mambo ya civilization na tulikuwa tunaishi tu katika mila zetu na desturi zetu. Na baadhi ya zile mila zetu na desturi zetu zilikuwa ni mila ambazo pengine hazikuwapatia kina mama kipaumbele katika nyanja za kisiasa za uongozi, katika nyanja za kiuchumi kwa uongozi, na pia katika nyanja za uongozi katika jamii. Hivyo basi kwa muda mrefu mama alikuwa hajajengwa uwezo wa kuwa ataweza kupigana katika ulingo ulio sawa katika mambo ya kitaifa ya kiuongozi, haswa wa kisiasa, na mambo pia uongozi ya uchumi, na pia zile nyadhifa ambazo wanaweza kuweka maamuzi.
Sawa. No.
Hivyo basi ikawa ni vigumu kina mama kuingia katika nafasi za uteuzi ama nafasi za kuchaguliwa na kura. Mimi ni mfano bora zaidi. Kabla hatujaweza kuweka hizi nafasi 47, mimi mwenyewe na Hussein Khalid yuko hapa na dadangu Agnes Zani, tunatoka nao katika upande wa pwani kule. Niliweza kutaka kusimama kiti cha ubunge pale Likoni, na ilikuwa ngumu sana na ilikuwa matatizo mazito sana, na watu walikuwa wanaona ni kama ni jambo ambalo ni geni, ni jambo ambalo haliwezi kuwezekana, ni jambo yani ni jambo nyeti sana. Lakini wakati ilipokuja hizi nafasi za 47, nikasema wacha sasa niingie katika nafasi hizi niweze kupigana na kina mama wenzangu, tuone tu yule atachaguliwa, na baada ya hapo nitumie ule uwezo ama ule uwezo ambao nimejengwa na nafasi ile, ili na mimi niweze kupata motisha ama niweze kupata nguvu za kuingia katika ulingo kuweza pia kupigana na kina baba na wale wengine. Na ndiposa nilipokuwa kiongozi wa kina mama pale kaunti ya Mombasa, niliweza kujengwa uwezo ya kuweza pia kuzungumza na watu na Wakenya katika kuomba kura, kujenga uwezo kuweza kujenga sera ama kutunga sera katika taifa letu la Kenya, na niweze kuonekana kwamba kumbe hata viongozi kina mama wanaweza kutunga sheria katika bunge letu la kitaifa. Kumbe kiongozi kina mama pia wanaweza kutuletea miradi kadha wa kadha ambao niliweza kuifanya nikiwa kama kiongozi wa kina mama.
Mbali na kuangalia misingi ya chama katika sehemu ambazo umepigania, maanake umaarufu wake pengine ni chama cha chungwa ODM.
Naam. Naam.
Je, unaweza kusema moja kwa moja kwamba ni mchango wako Kimaendeleo, kikazi ndio uliopelekea nafasi nzuri kwa wapiga kura wa Likoni kuamini kwamba unaweza kuwatekelezea majukumu.
Na mimi naweza kusema si ati ni kwa sababu ya chama, kwa sababu katika historia ya Likoni, tuseme kama mheshimiwa yule alikuwa pale amechaguliwa na chama kile ambacho watu wanasema kinapendwa sana pale wakati ule, lakini ukiangalia kura zake ambazo alikuwa akizipata ni kura chache. Lakini mimi nimechaguliwa na chama kile, lakini na kura nyingi marudufu. Hiyo ni kumaanisha si chama peke yake kilichofanya mimi nichaguliwe, ni kwamba pia kuna ile miradi na utendaji kazi wangu ambao niliufanya na umahiri wa kisiasa ambao niliuonyesha kwa jamii ya area ile, ndiposa nikaweza kuchaguliwa.
Naam. Bila shaka hivi sasa mko mbioni kuhakikisha kwamba tunatimiza katiba kwa kuweza kuwa na nafasi zaidi ambazo kikatiba inahitajika. Lakini kuna wale ambao mmechaguliwa sasa hivi, na tutumie mfano wako kwamba ile nafasi uliyoacha nyuma, yule ambaye amekuja nyuma yako hatimizi wajibu kama ulivyokuwa ukitimiza wewe.
Naam.
Hivyo basi inawatia hofu viongozi wa kiume na viongozi wengine ambao wanajishughulisha katika masuala ya haki kama kina Khalid kukaa wakasema kumbe hawahitaji hizi nafasi, wanazitumia kujipa nafasi nyingine. Wale wengine ambao tunawachagua wanakuja kuharibu kazi. Hivyo basi unahisi kwamba ni himizo pia si tu kwa waume kwamba waunge mkono, bali hata wale wanawake ambao mnawatetea nafasi hizi kwamba ile nafasi mnaoachia wao kuja kupata uongozi wawajibike zaidi ya wewe ulivyowajibika.
Naam, naam. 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 Mimi naweza kukubaliana na wewe kwa sababu sisi kuweza kutoa zile kasumba za kwamba mama hawezi kuwa kiongozi bora, lazima katika utendaji kazi wetu uwe mara mbili ya ule utendaji kazi wa kiongozi baba, kwa sababu sisi tunataka kuondoa kasumba ambazo zilikuwa zimejengwa kwa muda mrefu. Tuseme tunasema zile dhulma nyingi za kihistoria na mambo mengi ya kihistoria katika nyanja za uongozi, kuweza kuleta hisia za Wakenya na jamii zetu kutukubali kiuongozi, lazima tufanye mambo ya ziada katika uongozi. Na mimi nakubaliana na wewe, wale ambao pengine tuliwawachia vile viti ambavyo tulikuwa navyo mwanzo, lazima wafuate mienendo yetu na wafanye zaidi ya yale sisi ambao tulikuwa tumeyafanya. Na iwapo pia umeingia katika uongozi kutumia kitengo kile tunasema kwa Kiingereza affirmative action, ambayo kama vile ukiwa women representative, lazima wewe ujue mimi ninapojengwa uwezo nitakuwa na uwezo wa kuweza kuingia katika ulingo wa kisiasa, niwe na nguvu sawia ya kupambana na wanaume wengine na wote wale ambao wataweza kusimamia viti vingine, kwa sababu hatutajiweka tu si tuseme kina mama watakuwa wanasimamia kiti cha kina mama peke yake, ama akitoka kiti cha kina mama anaingia pengine kiti cha ubunge peke yake. Kuna kiti cha seneti, kuna kiti mtu kuwa seneta, kuna kiti cha kuwa gavana. Na iwapo wewe umekuwa women representative ama mwakilishi wa kina mama, umetembea katika kaunti nzima, umebobea katika kaunti nzima, pia una nguvu na una umahiri wa kuweza kupigania kiti cha ugavana.
Hata rais.
Sasa hivi tuna maseneta watatu ambao wameweza kuchaguliwa na kura.
Kuchaguliwa.
Kwa hivyo tunataka ikifika 2022 tuweze kuwa na zaidi ya magavana watatu na tuweze kuwa na zaidi ya maseneta watatu.
Kwa kuchaguliwa. Bila shaka.
Lakini kupata hilo ni utendaji kazi wetu uwe maradufu na uwe zaidi na wakuonekana.
Hussein Khalid, Haki Afrika inaunga mkono mswada huu, na ikiwa unaunga mkono kwa sababu gani, na ikiwa hauungi mkono pia vile vile tueleze sababu.
Shukran Nimrod kwa nafasi hii, na nafikiri sidhani kama kuna Mkenya yote hivi sasa itakuwa anapinga mswada huu. Sisi kama shirika la Haki Afrika na kama watetezi wa haki za kibinadamu ni muhimu tukumbuke kwamba kama nchi tunaelekezwa na katiba ambayo tuliipigia kura. Asilimia zaidi ya 65 wa Kenya tulipigia kura hii katiba na tukaipitisha. Kwa hivyo la muhimu na kwanza kabisa lazima tutoe hii kasumba kwamba kutekeleza mswada huu ambao uko mbele yetu ni kuwapendelea kina mama. La hasha. Kutekeleza mswada huu ni kutimiza ahadi ambayo sisi wenyewe tulijipatia ya katiba hii ya nchi yetu. Kwa hivyo kwanza sisi tunaunga mkono kwa sababu kupitisha mswada huu itakuwa tumewezesha ile katiba kutekelezwa vile inavyopaswa. Ya pili, tunajua kwamba kihistoria hata katiba yetu tulipokuwa tunaitengeza tulikuwa tunajaribu kuangazia masala ya kihistoria ambayo yalikuwa yametupeleka sisi kuwa nyuma. Na ukiangalia Kenya, nchi yetu, tumekuwa tutasema a patriarchal society kwa miaka yote haya.
Na wale ambao waliandika hii katiba walitambua, maanake tulikuwa pale sisi wote, na wakaonelea kuna umuhimu wa sisi kuhakikisha kwamba tumebadilisha zile sera zilizokuwa pale awali. Kwa hivyo tunataka kurekebisha yale makosa yaliyofanyika pale awali, ambapo kina mama walikuwa wamewekwa kando ama wametengwa katika uongozi, wametengwa katika nation building ya nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hivyo mswada huu, the Constitution Amendment Bill, ambayo inapendekeza kuweko kwa kina mama ama kuongezwa kwa kina mama idadi yao, ni jambo ambalo linafaa kuungwa mkono. Kunao wale ambao wanasema ati fedha zitaongezeka, wananchi hawana pesa, lakini itakuwaje leo sisi tuwe ni wenye kuangazia masala ya fedha pale tu ambapo tunazungumzia masala ya kijinsia? Kwa nini iwe fedha sasa zinazungumziwa ikiwa ni kina mama wanafaa kuongezwa? Kama swala ni hilo, basi ni lazima kila mtu aweze kuchukuliwa hatua kupunguza. Kwa nini tusiseme tupunguze wabunge wote kwa jumla? Ama kama swala ni fedha, kwa nini tusiseme tupunguze mishahara yote kwa jumla? Leo hii tunazungumzia masala ya kiuchumi pale tu inapokuwa ni wanawake wanatajwa. Kwa hivyo hilo ni kosa. Na pia naam.
Ingalikuwa wewe ni mbunge, nafikiri wangekuwa na hesabu kura hii moja kwa moja, lakini pengine nikukatize tu
Kura tano
Lakini
nimwingize
angeleta.
ameshawishi wengine.
Mheshimiwa Agnes Zani kwa kifupi tu na Mheshimiwa Ruguru.
Yeah.
Pengine sisi hapa tunazungumza kana kwamba mswada tayari ushajadiliwa na kwamba utapita, lakini kuna nafasi ama kwa bahati mbaya isiwezekane kwamba idadi ya wabunge ambao watakuja kuunga mkono wasiwe ile idadi inayohitajika. Hatua itakayofuatia ni ipi? Mara nyingine ya kusomwa kwa mswada kama huu itakuwa lini? Je, ipo nafasi hiyo kisheria au utakuwa tumepoteza muda huo? Pili, uzungumzie, manake najua unafahamu undani wa chama cha ODM kwa kuwa uliwahi umehudumu kama katibu mkuu wa chama hicho. Ikifika wakati wa kuteua kulingana na nafasi hizi, kwa mfano iwe kama ilivyo sasa kwamba Jubilee ndio chama tawala, halafu chama cha ODM ndicho cha pili chenye wabunge wengi, basi nafasi ya mgawanyiko kwa hizi nafasi 22 ambazo 22 ulizozungumzia kwa jinsia na vile vile katika seneti zinagawanywa kivipi?
Mbili. Asante sana kwamba tuomba Mungu kwamba itatokea kwamba waheshimiwa ambao watafika leo watatoshea ile namba ya 280 na 33 ili tuweze kupitisha.
33.
Lakini ingawapo hiyo namba isipofikisha, kuna mambo tofauti ambayo yanaweza kufanyika, kwa sababu mimi najua kama letu bunge letu la seneti tukiketi, kuna miswada ambayo lazima kaunti ambazo zitapiga kura lazima zimetoshea. Kwa hivyo kwa mfano bunge wa seneti ama spika wa National Assembly, bunge kuu la taifa, anaweza kusema, kwa sababu mara nyingi kupiga kura kabla idadi haijafika saa nyingine haionyeshi vile ambavyo watu ambavyo watapiga kura. Kwa hivyo kuna jambo moja ambalo linaweza kufanya kwamba tungojee mpaka idadi iwe imefika. Wakati ule mwingine tulifanya hivyo hivyo, tukangojea mpaka idadi iwe imefika alafu tupige kura. Sasa mambo haya mara nyingi yatapelekwa na kipengele cha kwanza katika zile sheria za katika National Assembly ama bunge kuu la taifa. Kwa hivyo spika anaweza kusema nangojea mpaka watu watoshe, alafu wale ambao watakuwa hawakubaliani sawa, wataweza, lakini sidhani watakuwa, nafikiri wote watakubaliana. Haya, jambo la pili ambalo tuweza kusema, kwa sababu mara nyingine, kwa sababu tunaangalia ni mageuzo katika katiba. Swala la pili tuweza kusema watu wamezungumzia swala hili, lakini sasa kupiga kura, mimi najua lafanyika katika bunge letu la Senate kwamba kupiga kura tutafanya siku fulani. Jambo muhimu ni kwamba wakati wa kupiga kura, haswa katika mambo ya kugeuza mambo kama ya katiba ambalo ni jambo kubwa kabisa, lazima ile nambari itaangaliwa. Ile nambari ikifika sasa itategemea vile ambavyo watu watapiga kura. Ikifika kwamba watu ni zaidi, hata leo asubuhi tulipokuwa tuna na wale wabunge wengine wakati wa kuamsha kinywa pamoja na hao, tulisema ni muhimu hata tusiangalie, kwa sababu hili ni jambo la taifa, tusiangalie 233.
Naam.
Tuangalie bunge leo limejaa. Tukiangalia sisi tuko pale kwa sababu ya masilahi wa Kenya, kwamba bunge lote limejaa watu 347 pamoja na spika watu 350.
47.
Wote wafike pale katika jambo hili la muhimu, alafu watapiga kura. Jambo la pili pia nikisema hayo, Wakenya pia wangependa kuona wabunge wao pia wataangalia watu wamepiga kura kivipi, wao wanaona vipi, kwa sababu ni jambo la jamii. Kwa hivyo pia itakuwa muhimu nafikiri kwa sisi wote katika hali ya kulingana na hili jambo ambalo tunalikimbilia, kwamba Wakenya wote pia watakuwa leo Tuko hapa tunahamasisha, tunazungumza juu ya jambo hili, tulilizungumza. Na katika Afrika pia nchi nyingine wamekuwa na jambo hili hili wakilizungumza. Kwa hivyo leo itakuwa muhimu kwamba sisi kama Wakenya tumepita katika ile nafasi, pia tuweza kuangalia Uganda na Rwanda na tuambie tumepita pale. Jambo lako, swali lako la pili, na jambo hili lilizungumziwa katika bunge la 11. Na tukasema ni muhimu kwa sababu ile dhana ile ishatokea, pengine huyu kwa nini yule na mambo kama hayo. Na kukatokea dhana kwamba tufanye mageuzo katika Political Parties Act, katika mswada ule tuangalie kwamba kuwe kuna nafasi ama kuna njia ya kufanya haswa ambayo itaangalia kwa mfano mambo ambayo yamejitokeza, jambo ambalo limezungumza sana. Tuangalie kwa mfano yule wa pili ambaye yeye pia alikimbilia, lakini wengine wanasema tuweke asilimia ya wale wanawake ambao walikimbia, kama alikuwa namba ya pili ama katika theluthi zake ni za hali ya juu, yule pia anaweza kupata nafasi. Ama katika pia vyama wengine wanasema pengine tutapata mmoja ama wawili ambao pengine ana technical skills ama analeta jambo fulani. Kwa hivyo hapo pia nafikiri ni kazi pia kwa vyama, na hii kazi imeshaanza, na nakumbuka kulikuwa na mswada ambao pia utakuja, nafikiri mswada huu utakuja kwamba tukiangalia ile hesabu, na najua pia katika wabunge ambao wamezungumza wengi wamesema tunataka tuone haya makundi tofauti tofauti yakipata nafasi, wamama ambao pengine wako kule ambako wanaishi nyumbani ndani mashinani kabisa, wamama ambao pengine wanaishi na wako na upande wa PWDs ambao pengine pia wahusishwe, wamama ambao pengine ni wachanga, wengine wazee na mambo kama haya. Kwa hivyo nafikiri ni jambo la kuzungumziwa, na umesema ni kweli, ni jambo ambalo vyama watabidi waketi wazungumze, lakini ni jambo ambalo tunalizungumza na pia wale washikadau kutoka Haki Afrika na wengine wetu, tukiweka pamoja vichwa ili tuangaze mambo kama haya, alafu tufanye hiyo process hapa, tukifanya jambo hilo lionekane wazi shairi, kila mtu aone kwamba limechaguliwa, amechaguliwa kwa mfano hii, alafu tuweza kwenda mbele.
Na Mheshimiwa Zani, asante sana kwa muda wako, na pengine nitaruhusu ikiwa bado utataka kuendelea kuwa nasi, karibu sana, lakini najua shughuli ni nyingi.
Yes.
Pengine swali la mwisho tu kwa Mheshimiwa Waruguru kwamba wakati tukitoa nafasi 47 kwa wanawake wakilishi ambao waanzilishi walikuwa kina Mheshimiwa Mishi Mboko, ilikuwa wakati ule pia kulikuwa na ugumu wa kufahamu majukumu yao moja kwa moja. Hivyo basi iliwabidi kuketi kama vikao pamoja na wabunge na kadhalika kuweza, na hata kaunti, serikali za kaunti kujua utekelezaji wa majukumu yao. Hivi sasa tunazungumzia kuongeza idadi ya wengine 22 na pengine wawili katika seneti. Seneti itakuwa rahisi manake vikao vyao vingi vinafanyika katika bunge la seneti. Lakini hawa 22 wengi ambao wamehoji kwamba mishahara itakuwa inapotea ama itakuwa gharama kwa mlipa kodi, ni kwamba moja kwa moja hawafahamu majukumu gani zaidi watakaofanya mbali na nyinyi ambao ni 47 mnatekeleza katika kaunti. Kwa hivyo pengine moja kwa moja, je, sasa hivi tunalilia tu kupitisha mswada hii ili kutekeleza katiba, ila tunafahamu pia majukumu yao ya moja kwa moja?
Bila wajibu. Naam, asante sana. Ningependa pia kutaja labda Mheshimiwa Mishi Mboko na Zani hawajaweza kujua nilikuwa MCA mteule. Wale kwa ile lugha ya mtaa mnaita makajora.
Mwaka 2013.
Na kuambia ya kwamba mimi ni product ya kukaa na wao na kutembea katika kaunti ambao ni large, ni kubwa sana ya Laikipia, na kuomba kura na kupata ile nafasi. Kwa hivyo nakubaliana ya kwamba iko matunda na ile sehemu ama nafasi wa Kenya wanapatia hawa wanawake, vijana. Niliteuliwa nikiwa kijana, wamenichagua kukuwa mama wa kaunti nikiwa kijana, na bado nitaendelea, na natumai ninaposonga mbele hii kiti nitawachia mtu mwingine, nisonge kiti kingine kama vile Mishi Mboko aliweza kufanya. Umeniuliza swali muhimu ya kwamba wajibu wetu kama wanawake, wakilishi wa wanawake gani lile na ile mgongano ilikuwa pale kitambo, sisi kuweza kuelewa jukumu zetu. Walipoingia hata hawakuwa na fedha, hata zile shilingi milioni 7 ambazo saa hii tunasema ni kidogo na tuko underfunded, walikuwa hawana hata dururu, lakini wameweza kugombania ile wakapata. Kwa hivyo definition ya kazi yao imeweza kupatikana, na ndio zile pesa bunge yenyewe ikakubaliana na Treasury ya kwamba lazima wanawake waweze kupewa nafasi. Na moja ya kazi yetu ni moja ya hii ambayo itazidi kuzidishwa katika bunge zetu za taifa, ambayo iko katika article 100 ambayo inahusu maneno ya wanawake, watu ambao wako na ulemavu, vijana, ethnic and minorities, na maneno ya marginalized communities. Na hiyo tu ndio lengo ambalo litazidi kuzidishwa na wale wabunge 22 ambao wataongeza katika ule uchaguzi ambao utakuja. Manake kama ingekuwa ni nafasi ya kuomba nipe, Wakenya wangesema la. Lakini katika wakati tulienda katika ile kura ya maamuzi, Wakenya kwa sauti kuu walikubaliana na katiba ya 2010 Na ndio wakaipigia kura na wakakubali. Lakini sasa imefika wakati wa utekelezaji. Utakuta kila kipengee ambayo ilikuwa inasema parliament shall enact imeweza kukua enacted. Lakini hii tu ya agenda hii maneno inataja ya wamama, hapa ndio kasuba iko, ndio wanadile.
Ndio kuna kasoro.
Na niwaambie hivi, hiyo maneno hata hawa PWD iko wanaume. Mheshimiwa Sankok nilisikia jana anaongea mingi, anasema sijui ati wale wanawake watapewa nomination ati wakuwe wamezaa watoto tano na mwanaume mmoja.
Amezua maswali mengi.
Sasa hizi vitisho na vipingamizi waletea akina mama haziko na haziko founded katika katiba. Katiba yasema ukweli ya kwamba the electoral process lazima itaangalia maneno ya no more than two of 2/3 of any gender ambayo itapata kikao.
Mheshimiwa, nafikiri Mheshimiwa Sankok anasahau kwamba wewe ukiwa mama, wewe ni mama wa wengi tu, sio mama wa wale watoto ambao Naam.
Article 81B. Ngoja, hata yule ako na wengi bana, acha hiyo maneno. Article 81B inaongea maneno ya nini? Ya kuhusu tu hiyo maneno ya two third gender rule.
Naam.
Kwa hivyo mimi nasema na langu, my parting shot ni kusema ya kwamba hii si story ya wamama. Na hii si story ya wamama jinsi tutaongeza vyeo katika table banking.
Naam.
Hii ni story ya katiba. Katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya. Ilipitishwa wakati kulikuwa na handshake ya President Mwai Kibaki na Baba Raila Amolo Odinga. Na sasa tunataka kuimplement hii katiba inaongea maneno ya two third gender.
Naam.
Imekuja wakati iko handshake ya Baba Raila Amolo Odinga, President Uhuru Muigai Kenyatta, mana my deputy party leader ambaye anaitwa William Samoei Arap Ruto, Mudavadi yako kule ndani, Wetangula yako kule ndani.
Kwa hivyo matumaini ni mengi. Kalonzo.
Mimi naomba wanaume wote bunge waingie ndani kule, tutengeneze historia ya Afrika mzima ya kwamba Kenya tumejinasua katika hiyo.
Mheshimiwa, asante sana. Lakini kabla mkiwa mjitayarisha kuondoka, nitakuja kwa mabwana wawili hapa nione kama wana maswali kwenu. Lakini Mheshimiwa Mishi Mboko na Bwana Khalid msiondoke, maana nataka tusalie. Bwana Onyango Oloo, karibu sana. Niwie radhi sana Bwana Martin Oloo na Freddy Kokango kutoka Third Way Alliance, chama kilichokuwa kinapigania uongozi wa taifa hili kupitia Dr.
Naam, naam. Naam.
Ekuru Aukot.
Naam, naam.
Sijui kama bado azma iko, lakini pengine tuzungumzie hili swala. Je, kama chama mnaunga mkono ama la?
Naam. Asante sana Nimrod. Sisi tuko na mawazo tofauti kidogo. Tunaunga mkono mambo ya jinsia, hasa wale wanawake ambao wamejitokeza waziwazi kwamba wangependa kufanyia wananchi kazi. Lakini sisi tunauliza swali moja, kwa nini wanawake wanataka thuluthi peke yake? Mbona wasiende watake zaidi nusu?
Zaidi
Sisi tumesema kwamba
katiba haiwapi nafasi hiyo kwa sasa.
wanawake, ndio maana nakuja hapo, wanawake wa Kenya sasa hivi wanahitaji waende nusu binusu kwa sababu wameonyesha kwamba wanaweza kufanya kazi. Na tukasema suluhisho la kudumu, kwa sababu hili hoja sio la kudumu, si suluhisho la kudumu. Kuna ile sunset, ile huduma ya kuijaribu 20 years. Wanasema kwamba baada ya miaka 20 wataangalia kama itawezekana.
Ndio.
Hapana, ikiwa wewe unahisi njaa, hawajiamini.
Kwa hivyo unahisi hawajiamini wao wenyewe.
Ikiwa wewe unahisi njaa Nimrod, unakula sasa hivi, useme mimi nahisi njaa lakini nitakula wiki ijao. Hapana. Tumesema kwamba sisi katika Punguza Mizigo Third Way, tukasema jambo la kwanza tubandue, tutoe zile constituencies, eneo bunge zote 290. Kisha tubaki na eneo bunge 47. Hizi eneo bunge 47, kila eneo bunge mchague mwanamke mmoja, mwanamume mmoja.
Kwenye hii safari ambayo unasema itabidi basi katiba ifanyiwe marekebisho, kwamba wakiwa wanadai nusu kwa nusu, sasa hivi hairuhusu.
Naam. Naam.
Sasa hivi nazungumzia thuluthi mbili. Ikiwa nafasi hiyo iko basi, je, ni rahisi kufanya thuluthi mbili ama kwenda nusu bin nusu, ikiwa nafasi ya kufanya marekebisho iko?
Wajua yale mapendekezo ambayo yaleta na ndiyo imeweza kuleta sehemu ya watu kuleta maneno ya referendum, na mpaka alete hiyo referendum question, wakati tutasikilizana hiyo maneno sasa tutachukulia ile mazungumzo ambayo yaleta.
Na. Naam.
Lakini ile tunazungumzia siku ya leo katika bunge la taifa ni ile ambayo ilifanyiwa referendum na ikapitishwa na bado haijajilikiwa.
Naam. Naam. Mheshimiwa Zani, mchango wako.
Asante sana. Nafikiri wamesema kweli, kwa sababu inatekana iwe nusu bin nusu. Lakini pia tukiangalia vile ambavyo Kenya yetu imekuwa, vile ambavyo pale tulipotoka na vile ambavyo hata ugumu hata kupata hiyo ambayo tunajaribu kupata wakati huno. Lakini tunasema mambo hugeuka polepole. Kwa hivyo tunaangalia nafasi ambayo sasa, na tumeona tukiangalia hata nambari ambazo zilikuwako sasa katika bunge la 12 tuna wanawake wale wa constituency ambao ni 23 na bunge la 11 walikuwa 16.
23.
Unaona? Kwa hivyo tofauti inaendelea kuwa na inaendelea polepole. Na nafikiri pia uzoefu wa wanawake katika uongozi ni muhimu, tukienda wakiendelea kujiongeza, wakiendelea kujionesha, alafu pia polepole dhana Na unajua Nimrod, hata leo vile tumezungumza, kuna wale ambao dhana yao wameshikilia na hatuwezi kusema wana makosa kwa sababu pengine pale vile walivyokuwa, mambo ambayo wameyaona. Kwa hivyo inachukua muda tukiangalia tamaduni na vile ambavyo mambo yanaenda kugeuka.
Naam.
Tunataka tugeuke polepole, lakini vile ulivyosema ni kweli, tukiangalia siku zile za mbele itakuwa nusu bin nusu.
Inawezekana.
Alafu Nimrod, jambo la mwisho ni muhimu tukiangalia pia nafasi hizi, tusiseme ama tuweke mtu fulani ama wala fulani, tuangalie pia wasichana wetu wale ambao watakuja miaka 20 wakitafuta uongozi, hao pia tutakuwa tumewatengezea nafasi ambao watakuwa wanaweza kufanya kazi. Dada zetu, mama zetu watakuwa na ile nafasi na tunaendelea kazi pamoja.
Asante sana, lakini pengine niseme swali la kizushi tu, pengine hasemi ukweli huyu bwana. Walijaribu sana mwaka uliopita kuingia katika bunge la kitaifa wakashindwa.
Nichangie hiyo.
Sasa ndio nataka nimuulize kama anaona hii ndio nafasi rahisi kwa Third Way Alliance kuingia
Anaongea maneno ya kupunguza. Anapunguza.
Wajua Nimrod,
katika bunge la kitaifa
Punguza.
Nitauliza
na masuala mengine.
wabunge mara nyingi
tuongeza swali hilo.
Mtu ya punguza.
Acha
hawasemi ukweli, baadhi
Naam.
tuongeze kwenye swali hilo.
yao. Ukiangalia serikali ya Uhuru Kenyatta walikuwa na nafasi nzuri sana hata katika zile nyadhifa za kuteua. Angalia baraza la mawaziri. Serikali ya Uhuru Kenyatta kwanza imeshindwa kuhakikisha kwamba ile thuluthi mbili iko katika baraza la mawaziri. Serikali ya Uhuru Kenyatta imeshindwa kuhakikisha kwamba zile vitengo vya serikali kuna wanawake mle ndani. Itakuwaje leo yule kiranja wa wengi bungeni Aden Duale anakuja anapendekeza hoja kupeleka bungeni ili ambao wenyewe lakini la muhimu, wote au sisi sote tunakubaliana kwamba huenda katiba itarekebishwa, na wale wenyewe wametuambia, kiongozi wa NASA ametuambia, wajua saizi yuko Jubilee kule, akatuambia walisema NASA uhuru, akasema saizi sasa uhuru.
Ambao wao wenyewe haitimizi katika idara nyingine.
Wakatuambia kwamba yeye kuna marekebisho ya katiba ambayo yaja.
Naam.
Ikiwa tunataka suluhisho la kudumu, lazima tuangalie kwamba kile kipengele cha 100 ambacho tunasema wale ambao wanafaa walindwe, akina mama, vijana, walemavu na wale ambao wanatoka tabaka ndogo ndogo, lazima walindwe.
Naam.
Lakini huwezi walinda kufanya ukarabati ili kuweka wanawake wapatie viti maalum, na baadaye utakuja kuhakikisha kwamba katiba yenyewe imebadilishwa tena.
Naam. Naam.
Lazima tuwe na suluhisho la kudumu, na suluhisho la kudumu tupunguze gharama, kisha baadaye tuhakikishe kwamba wanawake wako nafasi sawa na wanaume, kwa sababu ukipeleka hoja kule bungeni, hoja ambazo zinagusia wanawake na wako wachache, watawezaje kupitisha hoja zile?
Bila shaka. Wacha. Naam. Bila shaka nitakupa nafasi kuendelea, lakini wacha nimkaribishe Bwana Martin Oloo katika mjadala huu.
Wanaona, bila shaka. Naam. Naam.
Pengine hisia zako mpaka kufikia sasa, maanake najua umezisikiza katika vyombo vya habari, umewasikia wabunge, kuna wale wanaopinga mswada huu, wale hawaupingi, wanaounga mkono. Hisia zako ni zipi?
Nafikiri naomba kuwasaidia wabunge kwamba wanapokwenda kuzungumza mswada huu saa 8 na wasiende wakasema kwamba mswada huu ni wa kina mama, kwa sababu mswada huu sio wa kina mama. Mswada huu ni wa jinsia. Na pia mswada huu unasema ya kwamba ni baada ya kura zijazo. Kwa hivyo hamna kitu chochote kinachomzuia Mkenya yote kumpigia mwanamume, kumpigia mwanamke kura wakati wa kura zinazokuja.
Naam. Wakati huo unapofika,
Sio kwa sababu eti tunataka wamama wengi. Tunasema kwa sababu katiba inasema jinsia 2 juu ya 3, sio zaidi ya 2 juu ya 3. Tuna nafasi kama Wakenya kuhakikisha ya kwamba mzigo huu ambao tunazungumzia hautufikii, kwa sababu tutakuwa kama vyama tutahakikisha ya kwamba jinsia imeshughulikiwa, na tutakuwa kama wapiga kura tuhakikisha ya kwamba tunapiga kura kuhakikisha kwamba jinsia imeshughulikiwa. Kwa hivyo tupunguze mzigo huo wakati unaokuja, kwa sababu tusiseme eti mswada huu unanuia kuwaleta wamama wengi ili tuweze kuongeza nambari zao. La.
kila mtu bila shaka kupitia mswada huu ni ishara kwamba kila mtu anatetea kuwe na uwakilishi wa aina fulani, si maeneo bunge, si katika seneti, si katika vitengo vya kina mama kuwasimamia wanawake, wasichana na kadhalika.
Naam.
Lakini mtu atapiga kelele siku zote aseme kwamba tuna viti vingi hivi sasa, tuna jumla ya viti karibu 416, ukiongeza vingine 22, huu yani viti 400 havijatosha kuwakilisha watu wa tabaka tofauti, iwe ni watu ambao ni walemavu, iwe ni watu ambao kutoka maeneo ya mashinani, sehemu zilizosahaulika.
416 vijana, akina mama.
Mwishowe tutakuwa na viti 700 na mradi tu katiba inasema. Huu uwakilishi mpaka lini utatosheleza?
Tusiende huko. Tusiende huko. Kwanza tumesema katiba kwamba katika uwakilishaji lazima, ama katika uteuzi lazima tuwe na usawa wa jinsia na jinsia moja isiwe na zaidi ya 2 juu ya 3.
Naam.
Hiyo ndio vile tumesema katika katiba.
Si rahisi kubatilisha na kusema kwamba hatusi.
Tumesema kwanza tuanze jinsi tulivyosema, kwa sababu katiba ni yetu.
Naam. Naam.
Sio, hakuna mtu alituletea katiba, sisi wenyewe tuliipigia.
Tuliichagua. Naam.
Sasa tunasema ya kwamba tuweze kutekeleza yale yaliyomo katika katiba. Kuanza kusema tu gharama na nini na nini, Waswahili wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge.
Sharti yaoge. Naam.
Sisi wenyewe tumejitengenezea katiba. Hatusianze kusema mambo ya gharama. Katiba yetu ina gharama na sisi wenyewe lazima tuigharamie. Tusije tukaanza kufikiria eti hapa tunaweza kuepuka, hapa tukawajibika. Ni gharama yetu, tuikubali na tuibebe yote. Na nani amesema kwamba tutaongeza iwapo tutafanya kitu ambacho kinafaa? Kama tunaogopa gharama, basi tufanye kile kinachofaa. Kama vyama tuhakikishe kwamba tumeleta kina mama. Kama wapigaji kura tuhakikishe kwamba tumeleta usawa. Halafu tupunguze gharama. Lakini kusema kwamba tukifanya hivi, na nani amekuambia kwamba kura zinazokuja huenda ikawa sio kina baba ndio tutawahitaji ili kuongezea?
Itakuwa wanawake wengi mpaka ifike mahali ambapo kina mama nao waanze kugawanya uongozi, waseme tugawanyie wanaume, maanake wamekuwa wachache.
Yeah. Sababu itakuwa na uchaguzi. Yeah. Labda huenda ikawa hivyo.
Naam. Lakini mpiga kura siku zote analalama kwamba gharama yake inaongezeka, na tatizo lake ni kwamba anapopiga darubini, ndio viongozi wamezungumzia utendakazi wao, lakini wanapopiga darubini hawaoni utekelezaji wa majukumu ama hawauoni huo uwakilishi ambao sasa hivi unatetewa katika katiba kupitia thuluthi mbili.
Naam. Unajua mpigaji kura sio kwamba siku zote yuko sawa. Yeye analilia gharama kwa upande mwingine, lakini pia haangalii upande ule mwingine. Nafikiri kuna mengi ambayo lazima tuyazungumzie kwa upande wa gharama. Kuna uwajibikaji mkubwa na gharama kubwa heti kupiga kampeni kuwa mbunge ama kuwa mwakilishi. Gharama hiyo inaletwa na nini? Mahitaji na labda vile mpigaji kura mwenyewe anavyotaka. Kwa hivyo tusipime tu mambo haya kwa upande mmoja. Kwa upande mwingine, wapigaji kura wa kawaida wanahitaji watu ambao wanaweza kujimudu, wanaweza kupiga kampeni, wanaweza kuwa na hela. Na kwa upande mwingine wanasema gharama hii imetuzidi. Lazima tuyapime yote pamoja. Kwa sasa lazima tuangazie kwamba uwakilishaji una gharama, kukampeni kuna gharama, na mwananchi wa kawaida lazima aelewe kwamba gharama hii lazima igharamiwe.
Bila shaka. Naam. Narudi kwenu kwa sasa hivi, lakini Mheshimiwa Mishi Mboko, pengine nirudi kwako tukiwa tunazungumzia masuala haya ya uwakilishi kwa ujumla.
Naam.
Kuna dhana kwamba huenda nafasi hii ambayo tunatoa viti 22 vikatoa nafasi pia kwa vyama kuvitumia vibaya hivi vyeo ama hizi nafasi. Kwa mfano, unahisi kwamba kutafika wakati ambapo watu waanze kuzua tetesi kwamba katika ule uwakilishi wale wa 22 ambao watakuwa wanachaguliwa aidha kupitia uteuzi ama kwa uchaguzi ama viti maalum, kwamba wengine wakatoka jamii moja, jamii mbili, jamii tatu. Ikafika wakati ambapo wananchi wakasema kwa nini kuwe na uwakilishi? Kwa mfano tuna mwanamke mwakilishi kaunti fulani, halafu wale watakaoteuliwa na chama wakatoka pia sehemu ambayo anatoka mwakilishi yule mwanamke. Huoni basi itakuwa inavutia ile dhana kwamba tunaendeleza sehemu moja ama jamii moja kushinda nyingine? Huu ushindani tutauondoa vipi?
Asante sana. Kwanza nataka nirudie vile kaka zangu walivyokuwa wamezungumzia, na mimi nakubaliana nao vile wakiwa wanazungumza ya kwamba lazima kama Wakenya tuangalie suluhisho ambalo litakuwa ni suluhisho la kudumu. Lakini nataka kuangazia kwanza, niseme hivi sasa tunaangazia katiba, kwa sababu iwapo sisi Wakenya tulipitisha katiba, lazima ya kwamba tulikubali ya kwamba tutaweza kutekeleza zile sheria zilizoko kwenye katiba ili yale mambo tuliyozungumzia yaweze kufanya kazi. Na swala moja ambalo limefanya hata tunaona hino cabinet yetu ama baraza la mawaziri limekuwa lina kina mama wachache ni kwamba kwanza hatuna hiyo sheria ambayo tunasema the framework ya kisheria kulingana na mujibu wa katiba, ili wale walioteuliwa na wale waliochaguliwa, the elective position and the appointive position. Lakini lau tungekuwa na sheria muafaka kama hiyo, tungekuwa tumeitekeleza kama hivi tunavyozungumza sasa. Sura kama hiyo kwanza tusingeweza kuiona. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hapa hatuzungumzii kuwa tunafanya ukarabati. Kakangu amesema tunafanya ukarabati, lakini tunazungumzia utekelezaji wa katiba, si ukarabati.
Wakati
Na katika kuweka wale kina mama 22, mama kwanza atakuwa ni mama kijana, ujue youth ambaye ni kijana mwanamke, huyo bado ni mama.
Disabled ama mlemavu mwanamke, huyo bado atakuwa ni mwanamke na atakuwa pia ni mlemavu. Na katika katiba yetu hii hii imezungumzia maadili mengi sana, haswa katika ile sura ya 4 inaozungumzia mambo ya kimsingi, the fundamental rights. Imezungumzia kuna principle ambayo inazungumzia mambo ya equity na inazungumzia equality. Pia inazungumzia mambo ya fair distribution of resources, also in terms of positions. Na imezungumzia pia people representation, yani kutakuwa na representation kina mama, na dadangu hapa amezungumzia swala hilo vizuri sana. Itazungumzia kuwe na kina mama, kuwe na vijana, kuwe na walemavu, kuwe na wale ambao ni kabila ndogo, zile kabila ndogo ziweze kuwakilishwa, na wale marginalized, wale ambao wametengwa.
Zilizosahaulika.
Kwa hivyo kuna kanuni na kuna sheria nyingi sana ambazo zitaweza kuongoza uteuzi wa hawa kina mama 22. Na vile vile katika pia political acts pia kuna regulations ama zile sheria ambazo zimezungumzia hata katika kufanya zile nominations. Zile nomination zitachukua kanuni gani ama zitachukua sheria gani kwa mujibu wa katiba inavyozungumzia katika vipengele vingi sana, kwa sababu vipengele vingi sana vimezungumzia lazima state, yani ile serikali iweze kuweka sheria ambazo zitawezesha kuweko kuwa na usawa wa kijinsia, usawa wa vijana, usawa wa walemavu na mambo mengi. Kwa hivyo sheria huwezi kuisoma kifungu kimoja tu na ukabakia katika kifungu hicho. Sheria lazima ina zile ina kama branches, ama sheria ni kubwa, lazima utaiangalia katika kila upeo ndio uweze sasa kuona lile jambo kisheria litaweza kutekelezwa kwa njia gani.
Naam. Hussein Khalid, nafikiri mchango wako kabla sijarudi upande huu.
Kwanza kabisa tukumbuke kipengele cha idadi ya 22 ni kwa mujibu wa bunge lilivyo hivi sasa, lakini pendekezo ama mswada huu utaanza kuanzia mwaka wa 2022.
22.
Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba hii 22 isibakie vile vile. Labda wanawake wakiwa watachaguliwa wengi, basi ile 22 itapungua. Ikiwa watachaguliwa wachache itaongezeka. Kwanza tukumbuke hilo. La pili, kumuunga mkono tu Mama Mishi ni kwamba tayari kunazo sheria ambazo zinaongoza jinsi watu watateuliwa katika nafasi kama hizi, ili kuleta, kwa mujibu wa katiba inasema the face of the nation, ama uso wa nchi. Kwa hivyo haiwezekani kwamba kwa mfano chama fulani kiseme wale wote 22 sisi ambao tunafaa kuwachagua wote wanatoka pwani, kwa sababu tuko na tume ya uchaguzi ambayo pia itaelezea kwamba huwezi kutuletea majina yote yakawa ni ya kutoka mahali pamoja.
Itarekebisha.
Vile vile katiba pia nafikiri ni kipengele cha 81 pia kimeelezea ni mambo gani ambayo yanafaa kutiliwa maanani pale tunapoteua wale ambao wanafaa kuwa katika nafasi hizi. Na pia tukumbuke, kwa sababu tunasema hii ni katiba ambayo tunaitekeleza, tukishindwa sisi kutekeleza hii katiba ni kumaanisha basi hatujaweza kufikia ile bunge ambayo katiba imeitaka, na kuna uwezekano wa watu kusema ile bunge basi ivunjwe, iwe dissolved, kwa sababu hatujatekeleza yale ambayo tumekuwa tukiyafanya. Kuna kesi kadha wa kadha ambazo zimefikishwa mahakamani, hata ile cabinet ambayo ilikuwa ilichaguliwa, tuliona vile watu walienda paka kotini kutaka kuivunjiliwe mbali kwa sababu haijatekeleza yale ya maadili ya katiba. Kwa hivyo kuna uwezekano pia ikiwa wabunge hawatotimiza hii ahadi ya katiba kwamba wako wale ambao watapendekeza, na sisi kwa mfano kama makundi yasiyo ya kiserikali ya kiraia tunaweza kupendekeza kwamba hii bunge ivunjiliwe mbali, kwa sababu itakuwa ni bunge iko pale kwa njia ambayo si ya halali na kuwa imeshindwa kutekeleza yale ambayo katiba yametaka sisi tuweze kutekeleza.
Naam, bila shaka Bwana Martin, wengi bado wanahoji mswada huu japo ipo kwenye katiba, lazima iidhinishwe. Lakini najua umetangamana na baadhi ya viongozi wa kiume ambao ni wabunge na kadhalika. Kwa wale ambao wana hofu na mswada kama huu ama wanaupinga, wamekupa hisia zao ni zipi? Na je, umejaribu kubadilisha mawazo yao? Maanake ninavyosikiza sauti zenu zote hapa ni sauti moja kwamba lazima katiba itekelezwe. Wao hawataki, wanapinga. Sababu walizokupa ni zipi?
Nafikiri wengi wanaangazia swala hili kama ni la kina mama.
Na wanakosa kuelewa kwamba sio kina mama ndio walioandika katiba. Katiba tulijiandikia wenyewe na tukajipatia. Tukasema kwamba katika uteuzi na katika uchaguzi lazima tuhakikishe kwamba tuko na uwakilishi wa jinsia. Na wengi wanapozungumza wanazungumzia swala la gharama na mambo mengine kama hayo, lakini nakumbuka kwamba wanapozungumzia gharama ya wakina mama ama wawakilishi, kwa upande mwingine wanasema kwamba wanataka gharama zije bungeni, wanataka waongezewe mishahara, wanataka waongezewe mambo mengine. Kwa hivyo utaona kwamba mazungumzo haya hayana, ukiweka kwenye mizani haiwezi kulingana na kinachotutatiza kwa sasa ni kwamba hatupendi kujisemea ukweli. Ndugu zangu wa Third Way Alliance wanapozungumza hawakumbuki kwamba wakati tulipokuwa tunaandika hii katiba, kiongozi wao Ekuru Aukot alikuwa mmoja wa kamiti ya experts. Yeye ndiye alikuwa kiongozi. Anaelewa kwamba katiba ilikuwa inasema nini na alikuwepo wakati katiba ilikuwa inaandikwa. Akitaka ibadilishwe aseme anataka ibadilishwe, lakini lazima na anajua misingi.
Na anajua misingi na safari ya kufuata ya kubadilisha,
Yeah. Kwa hivyo lazima arejee kwanza kwa ukweli kwamba alikuwepo na labda hakuona mbali, na kwa sababu hakuona mbali, mara hii ameanza kuangazia mbali kidogo, amekuwa kama twiga, sawa, alafu atuambie mwelekeo uko wapi. Ni jambo la maana. Kwa hivyo tuseme ya kwamba bado nawaelezea wabunge kwamba wanapozungumzia swala hili wasije wakaliangazia sana kama swala la kina mama, kwa sababu wakisema hivyo watakuwa wanaanguka kwenye mtego wa wanaume, kwa sababu wanaume wanasema kwamba wamama wanataka bwerere. Sio mama walijiandikia katiba. Katiba hii tulijiandikia wenyewe na tukasema kwamba katika uwakilishi lazima tuwe na usawa wa jinsia. Kwa hivyo tunachozungumzia, na mimi naamini kwamba tukiweza kutekeleza katiba hii vizuri, ona sasa Ethiopia wamekuja hapa juzi, tayari rais wao ni mama, tayari mkuu wa sheria ni mama. Inawezekana tunapotekeleza sheria hii, hasa tukishaipitisha, huenda kina baba wakawa ndio wanalia kwa sababu wanataka viti zaidi, kwa sababu wamama labda huenda wakawa wengi.
na wanataka viti zaidi.
Kwa hivyo tusiliangazie swala hili tukafikiria tu ni la kina mama, ni la jinsia.
Jibu maswala haya kabla hatuja kwenda mapumzikoni.
Wajua Nimrod, ni kweli kwamba Daktari Ekuru Aukot kiongozi wetu alikuwa mmojawapo ambao wale waliandika katiba, lakini ukisoma preamble ya katiba, wanasheria watakwambia kwamba inasema sisi wa Kenya tunajipa hii katiba, tunakubali, tunaifahamu. Haijasema mimi Ekuru Aukot nawapa wa Kenya hii katiba. Wajua? Jambo la pili, mimi ni yetu sote.
Kwa hivyo ni yetu sote
Alisema iliidhinishwa, ilipitishwa na takriban 70%. Wajua? Sisi kama chama tungependa kuona wanawake wamenawiri. Tungependa kuona wanawake katika masuala ya uongozi.
katika masuala ya uongozi.
Hata sio masuala ya uongozi peke yake, hata masomo, kila pahali. Lakini la muhimu, wanawake wa Kenya, hasa wale ambao wako bungeni, wasikubali kwamba wanapewa thuluthi, kwa sababu hao sio thuluthi. Wasikubali kutumiwa kama virembesho. Hao wamepita kirembesho. Wanawake wa Kenya wana akili zao, wanajiheshimu, wanajielewa, wanaweza. Na ndio maana tukasema ikiwa tunataka wanawake wa Kenya wakuwe katika kama zile demokrasia ambazo zimeendelea Ethiopia, US, unaona juzi wamechagua wanawake, lazima wanawake waangalie suluhisho la kudumu, na hilo suluhisho la kudumu ni kurekebisha katiba. Mimi nakubaliana nao wanaposema kwamba katiba tuliyoko nao sasa lazima tuitekeleze. Ni nzuri kutekeleza katiba Nimrod, lakini pia ni nzuri kuangalia mbele. Ikiwa wakati mmoja tutatekeleza sasa, alafu vijana waamke waseme sisi tunaona sasa sisi pia tumetengwa.
Tumeamua
Sasa sisi tukiwa hapa bungeni vijana tunataka pia sisi tuwe na idadi fulani, itakuwa shida. Lakini la muhimu, mzigo ambao wanawake wa bunge wanabeba, wale viongozi wanawake, ni mzigo huu. Zile miswada, wewe kumbuka ni mara ngapi wamejaribu Nimrod kutekeleza thuluthi mbili. Wamejaribu tangu 2013 wamejaribu, hawajawahi. Leo wanaenda kujaribu tena. Na huenda, mimi sio mganga, lakini huenda haitawezekana, kwa sababu nimeona sisi wale hisia za viongozi wanaume pale wanasema, kwani nyinyi wakina nani, mnadhani nyinyi kazi yenu si?
hisia za viongozi
Sisi tunataka kuwaambia wakina mama, mkifika mle bungeni, wakina Mishi, wakina nani, mkifika mle bungeni, tafadhali msikubali kamwe kupewa thuluthi.
Mheshimiwa Waruguru,
Nyinyi endeni nusu binusu, na hiyo suluhisho liko katika punguza mzigo, mpunguze ile gharama wananchi wanasema, kisha nyinyi wenyewe mseme sasa tuko na nafasi nzuri. Kwa sababu Nimrod, tunasema wale ambao ni walemavu, vijana, akina mama wako na nafasi pia.
Ikiwa tutapeana zile za kuteua, zile nominations, basi mwanamke mmoja atateuliwa kama wale walemavu, mwanamke mmoja atateuliwa kama vijana, mwanamke mmoja atateuliwa kama wale kabila ndogo ndogo.
Naam.
Basi itafika wakati kwamba wanawake ambao wako bungeni wako asilimia nusu na wanaume, na hiyo itasaidia sana.
Bila shaka tutarudi, sisi hatuondoki, lakini nafikiri umetoa tahadhari ambayo pengine nimpe Mheshimiwa Ruguru fursa fupi tu ya kuweza kujibu. Mwelekezi wangu ananipeleka mbio, ananiambia saa zimefika za kwenda mapumzikoni, lakini kwa kifupi tu, maana ametoa tahadhari kwamba huenda kwa mara nyingine mkaanguka.
Nitakuwa mkarimu sana wa maneno. Wajua wanawake katika hii taifa la Kenya sasa, wanaume wapenda kupapaswa sana, wapenda kubembelezwa, kupelekwa polepole.
Kwanza sasa Sasa hivi lazima kunyenyekea
Wamsikia huyu ameanza diversion sasa, hata ile tunatafuta bado haijapatikana. Ameanza hadithi ya mwendeni mkatae, muitishe nusu, na hata ile kidogo tu 1/3 tunaitisha
Na
Wala
bado haijapatikana. Na yule yule bwana yuasema yeye mganga anatabiria kwamba hii bill yenyewe itaanguka.
inaweza anguka.
Tunataka kumjulisha kwamba sisi tunajua aliyekutuma ni nani, mnayefanyia kazi tunamjua, na yeye madhumuni yake twayajua, aelekeako twajua, lakini maneno yake matamu na mazuri ya siku za kesho.
Itabidi mmewapapasa hawa kidogo
Lakini sasa tuongea juu ya thuluthi mbili
Naam.
wajiunge na kikosi.
za kina mama, hiyo ndio tunatafuta.
Naam.
Na mwisho kabisa ni kusema ya kwamba tunafurahia sana tukiona wanaume wamejiweka katika hii debate na kuanza kwamba they get so thrilled and excited kuona kwamba haki za mama ziko katika katiba na lazima zifuatiliwe. Ile tutauliza tuache side shows, tukimbie ile
Nakimbizwa mbio sana kwa sekunde tu.
Kwa sekunde.
ambayo inalenga leo.
Kwa sekunde kadhaa tu.
Kwa sekunde.
Mheshimiwa Zaki.
Kwa sekunde, kwa haraka sana, nataka kusema kwamba katiba ni mkataba wa nchi. Tunataka kufanya nini? Na maswala tumezungumza ni muhimu, lakini tunataka kusema tulitembea tukafika vipi hapa. Na kabla tujafika hapa kulikuwa na mazungumzo tofauti. Kwa mfano kulikuwa na miswada tofauti iliyoletwa. Miswada kama hino pia ililetwa, na pia nyingine ikaletwa na kina Mheshimiwa Soipan, wengine wakaleta Green Movement. Watu wakaketi wakazungumza, wakasema miswada hii yote ni mizuri sana, lakini kwa sasa jambo gani tunaweza kulifanya? Tukasema tuangalie kile kipengele 177 ambayo kwa sasa ishasema katika bunge za kaunti itafanywa kivipi. Tuseme kwa sasa tuombe kile kipengele tukiweke katika kipengele cha 96, 98 na 90 ili tufike pale tunataka kufika.
Asante.
Lakini mimi naunga ikifika nusu bin nusu hata itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu itakuwa maendeleo zaidi.
Kwa kifupi tu, maanake naarifiwa
Mimi kwa kifupi, mimi nataka nimwambie
Kesho sio sasa.
sekunde tu, maanake kule wanataka kunizimia taa sasa hivi.
kakangu. Mimi nataka nimwambie kakangu, Waswahili wanasema heri moja shika kuliko 10 nenda rudi.
Bila shaka.
Na kakangu kabisa, hilo tu, heri moja shika kuliko 10 nenda urudi.
Mheshimiwa Hamisi, bado keli na sisi pamoja na Khalid, Bwana Martin Oloo na vile vile Fred
Ati heri ngapi?
Heri moja shika kuliko 10 nenda rudi.
Okango bado akili pamoja nasi. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu nikufahamishe taarifa gani tunazoziandama mchana wa leo, kisha tutaendelea na mjadala wetu. Usiondoke hapo.